58 mstari wa 8. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Kwa utukufu wa Mungu unaweza ukamlinda mtu. Sasa sikiliza, unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, utukufu wa Mungu utajifunua katika maisha yako. Na kati ya kazi mojawapo ya utukufu wa Mungu ukijifunua kwako, utukufu wa Mungu utakulinda kwa masaa 24. Kama utamwabudu Mungu masaa 24, na kama maisha yako yatakuwa ni mfumo wa ibada, utukufu wa Mungu utakulinda. Nasikiliza, utukufu wa Mungu ukikulinda, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna mzimu, hakuna si shetani atakayeweza kukuvamia. Watu wengi mnavamiwa na mashetani na nguvu za giza kwa sababu maisha yenu sio maisha ya ibada. Umeelewa? Ukiona mapepo na mashetani yanakufuatilia sana na yanakuvamia na kukutesa, ujue mfumo wako wa maisha sio mfumo wa ibada. Ukimwabudu Mungu katika roho na kweli na ukageuza maisha yako kuwa maisha ya ibada, utukufu wa Mungu utakulinda. Hiyo ndio faida ya kwanza ya kumwabudu Mungu. Utukufu wa Mungu utajifunua, si tu kukulinda, yaani utukufu wa Mungu utajifunua kwenye kila eneo la maisha yako. Kama unafanya kazi, utukufu wa Mungu utaenda kwenye lako la kazi. Kama una ndoa, utukufu wa Mungu utaenda kwenye ndoa yako. Kama unasoma, utukufu wa Mungu utaenda kwenye eneo la elimu yako. Kama ni unafanya biashara, utukufu wa Mungu utaenda kwenye eneo la biashara. Yaani kila eneo la maisha yako utukufu wa Mungu utajifunua. Faida ya pili ya kumwabudu Mungu. Faida ya pili ya kumwabudu Mungu, Mungu atapigana vita dhidi ya maadui zako. Faida ya pili ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni kwamba Mungu atapigana vita dhidi ya adui zako. Hii ni faida nyingine. Faida ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Faida ya pili ni kwamba Mungu atapigana vita dhidi ya nani? Ya maadui zako. Wangapi mko hapa mnataka Mungu awapiganie vita? Wangapi mnataka Mungu awapigane vita dhidi ya maadui zenu? Sikiliza hiyo siri. Sio tu kunyosha mkono kwamba mimi Mungu nataka nipiganie vita. Kuna kanuni. Kuna kanuni mojawapo ya Mungu kupigana vita dhidi ya maadui zako ni wewe kujenga maisha yako ya mfumo wa ibada. Unapokuwa maisha yako umeyajenga kwenye mfumo wa ibada na ukamwabudu Mungu katika roho na kweli masaa 24 siku zako zote, Mungu anachukua vita. Vita inahama kutoka vita kuwa ya kwako inakuwa ni vita ya nani? Ya Mungu. Na hapo Mungu atajifunua kupigana na maadui zako wote. Kama unataka Mungu apigane na maadui zako, unachotakiwa wewe ni kubadilisha mfumo wako wa maisha, kuyajenga maisha yako kwenye mfumo wa ibada, na ukamwabudu Mungu katika roho na kweli kila siku. Hapo ndipo adui yoyote akijaribu kuja kwako, Mungu anachukua hiyo vita. Okay. Mungu akinijalia wakati mwingine nifundishe jinsi Mungu anavyoweza kaingilia vita yako, nitakueleza. Kwa sababu watu wengi wanafikiri tu kwamba Mungu anaweza kaingilia vita yako kwa kumwambia, kwa kusoma tu Biblia ukasema, unajua kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 15.